Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Mpumalanga ambao siku ya leo unatarajiwa kuchezwa nchini Afrika Kusini, basi ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya FC Augsburg kutokea katika nchi ya Ujerumani. Na mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 9 kamili kwa pale nchini Afrika Kusini, lakini ni saa 10 jioni kwa saa za nchini Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Yanga Sports Club kiliweza kuondoka nchini Tanzania kikiwa na fulu mkoko na kuelekea pale katika nchi ya Ivory Coast. Sasa kuelekea katika mchezo huu, nyota wa klabu ya soka Yanga kiungo mshambuliaji Pacome atakosekana katika mchezo huu, ambapo mchezaji huyu tunaona wakati kikosi cha Yanga Sports Club kikiondoka kuelekea katika nchi ya Afrika Kusini, basi kwa upande mwingine Pacome yeye aliweza kuondoka nchini Tanzania na kurudi kwao Ivory Coast. Sasa kumekuwa na maswali mengi, watu wengi wakijiuliza kwa nini Pacome ashindwe kusafiri na msafara wa Yanga ambao umeweza kuelekea nchini Afrika Kusini. Je, kwa nini kiungo huyu ambaye ni tegemeo ameshindwa kwenda kuendelea na maandalizi? Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi, huku taarifa zikimhusisha zaidi mchezaji huyu aliomba kuondoka ndani ya klabu ya soka Yanga, huku klabu ya soka ya Al Ahly ikidaiwa kwamba ilimpa ofa kubwa mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine kulikuwa na taarifa nyingi. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kurejea nchini kwao Ivory Coast, maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini nyota huyu ameweza kurejea nchini kwao na kushindwa kusafiri na kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa tumeweza kutafuta taarifa ni kwamba mchezaji huyu ameondoka nchini Tanzania na kurudi kwao kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba nyota wa Young Africans Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 27 yuko kwa Ivory Coast, aliondoka nchini Julai 18 baada ya kupata matatizo ya kifamilia. Moja kati ya watu wake wa karibu aliugua ghafla, hivyo kocha Miguel Gamondi alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kuweza kwenda kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni rasmi Pacome Zouzoua atakosekana katika mechi ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Augsburg. Na taarifa nyingine, sababu nyingine ambayo imeweza kumfanya Pacome kurejea nchini kwao ni kwamba mchezaji huyu amerejea kwao Ivory Coast kwenda kufuatilia na kurekebisha hati yake ya kusafiria, maana tayari ishamaliza muda wake, yani ime expire. Sasa kwa upande mwingine watu wengi wanajiuliza ni lini Pacome atarudi katika kikosi cha Yanga na kuungana na wachezaji wengine. Pacome Zouzoua anatarajia kujiunga na kikosi cha Yanga Sports Club huko nchini Afrika Kusini kuanzia tarehe 24 Julai na kuendelea mbele. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na pre-season pamoja na utambulisho wa jezi mpya ya siku ya wananchi, ambapo kwa upande mwingine siku ya wananchi inatarajiwa kuwa tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine sababu kuu ya Pacome kurejea nchini kwao Ivory Coast ni kwamba kuna mmoja wa ndugu yake wa karibu ambaye alikuwa akiugua, lakini bila kusahau mchezaji huyu ameenda kufuatilia hati yake ya kusafia kule nchini kwao Ivory Coast kwa sababu hati hiyo ilikuwa imeexpire. Kwa hiyo tunaamini umeweza kupata majibu sababu za mchezaji huyu Pacome Zouzoua kurejea nchini kwao Ivory Coast. Na ikumbukwe nyota huyu anatarajia kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya FC Augsburg. Za ndani kabisa ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C ambaye anatarajia kwenda kuliziba pengo lake. Huenda Chama akaanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kucheza mchezo dhidi ya FC Augsburg, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza ndani ya klabu ya Yanga tokea ajiunge na klabu hiyo akitokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club.